Uko salama? Kwa hivyo hata wewe ni mweupe. Mangaireke ngwire guthinika no gukugarure nginya rangi. I wish tungekuwa na picha yake hapa akiwa hapa Wednesday. Huyu msichana alikuja. Kwa hivyo hata nywele inaweza sukika. Mnakumbuka msichana alikuwa na trend kwa kanisa yetu, alikuja hapa akikula mchanga. Ni huyu na kona hivyo venye yako. Sasa unasikiaje ukilala kwa nyumba?
Nasikia vizuri na ninashukuru.
Haya, mpaka uko na pete sasa. Walikuengage jioni hiyo ama ni ya kuvaa tu?
Ni ile tu ya ubavi.
Unafurahi Wapi Shiko?
Kabisa.
Alikupanga vizuri?
Kabisa.
Uko na kila kitu?
Eh.
Huyu msichana alikuja hapa akiwa na shida mingi, na unaona vile yako hakuwa amekula mchana mzima. Kasikia niko hapa na ibada, akaja, alikuwa amekaa hapo keti, umekaa, mfuko yote ilikuwa imejaa mchanga, alikuwa anatoa mchanga nauma, kama hatuoni anakula. Na hivyo ndivyo ameishi, amekuwa akilala hapo nje ya kanisa ukipita na hapo. Na niliwaambia watu wa Mungu, hata kama dunia haina macho ya huruma, wewe kuwa nayo. Hata kama dunia haina macho ya huruma, wewe kuwa nayo. Sasa tulimkombolea nyumba na tukamlipia mwaka mzima. Akae hapo, azae mtoto wake, arudi, hata kama ni kutafuta kazi, si atatafuta sasa kama hana mashida mingi. Na Dongo nilikwambia huyu msichana every Sunday unampatia chakula, every Sunday, every Sunday, ama ana kama hatabeba mingi, anabeba Sunday na anabeba Wednesday. Na umeanza kukuja hapa, unakuja church?
Eh, ninakuja.
Na nikamwambia akujange hapa, anafanya fanya tu kazi hapa kabla siku zake zifike. Na kwa hivyo nimefurahi kukuona. Kwa hivyo hata ulikuwa mweupe.
Eh.
Ni nini na wairetio niki? Ah, tia kuga uo. Si ndio huyu eh? Hebu mlete kwa big screen. Eh, ndio huyu. Ako na rafiki yake hapa. Eh, si unakaona pale? Baka nywele. Na mama nywele inawafanyaga watu. Hiyo nywele mane mutuaga andu. Menyerera nywele basi. Eh, sasa umefurahi?
Nimefurahi kabisa.
Si usalimie Hawa watu na uambie jina yako.